Okay, tunaye Asia Malkia Uswazi. Mambo vipi Asia?
Poa, mambo vipi?
Poa, umependeza sana by the way.
Asante.
Eh?
Nashukuru.
Leo mtoko wako ulikuwaje yani? Tukiangalia kwa sababu umedamshi sana baby.
Kawaida kutokana na mazingira ndio maana nimekuwa hivi.
Yeah. Okay, leo tupo hapa kwa Romy Jons na kikubwa zaidi ya Listen Party albamu yake mpya. Unaweza umeisikiza album, unaizungumziaje kwanza?
Album ni nzuri sana na amefanya kitu cha tofauti ambacho hakijawahi kutokea East Africa. Kwa hiyo tunashukuru muziki wetu unaendelea kukua, tunapata mabadiliko, vitu tofauti. All good.
Wewe ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na kilichofanyika umekiona, umesikiza ngoma, comment yako ikoje kwenye hii muziki kwa ujumla?
Cha zaidi mimi naweza nikampongeza tu alichofanya kwa sababu kachanganya miziki aina yote, yani kwamba hajachagua kwa sababu hii sijui Trump hii nini nini, kachanganya hadi huu muziki wa Kiswahili pia kauweka mle. Umemsikia labda Khadija Kopa, Mbosso, Lava Lava, yani watu wote Jamaica, Uganda, yani kachanganya muziki wote. Kwa hiyo mimi nampongeza, ni kitu kizuri.
By the way, ulikuwa wapi? Mbona ilikuwa kimya au ulifungiwa?
Sometimes tu tunaamua kupumzika.
Sio ulifungiwa.
Wazazi tunalea, no.
Sio ulifungiwa.
Hapana, unaamua tu kusubiri, labda unaangalia timing ya mziki, kwa sababu mziki wetu naweza nikasema kwa upande wangu mziki wetu ni mgumu. Sio kila mtu anapenda huu mziki. Kwa hiyo ukipenda kitu, mimi sio mtu wa kuhamahama, japo ninaweza kufanya mziki wa kila aina, ila naupenda mziki wa Kiswahili, mziki wa Kiafrika. Kwa hiyo na wish siku moja yani mziki uwe mkubwa yani, kwa hiyo siwezi ku give up, hata nikikaa nikipumzika miaka 10, miaka 20, upo nitaendelea kuufanya.
Mwaka huu kuna project ilikuwa Januari, si tulikuwa unaihangaikia kama sikosei. Ilikuwa Januari, February ama ilikuwa mwezi ngapi?
Yeah, ulikuwa kama mwezi wa 3 hivi ama wa 4, nadhani ilikuwa baada ya msiba. Yeah.
Msiba.
Ndio nilifanya hiyo.
Ilikuwa ni kipindi kigumu sana by the way, na ukaja ukaachia project, ilikuwaje?
Hiyo nyimbo ilikuwa ni kabla ya msiba, nadhani nilikuwa katika mapumziko, muuliza nilikuwa wapi. Nadhani hiyo ni mojawapo ya push ya marehemu. Marehemu aliniambia, I say hiyo ngoma ni kali sana, yani unaweza ukatoa. Kwanza aliniuliza kwa nini umefanya collab? Ungeweza kusimama peke yako. Nikamwambia no, huyu mtu unaofanya naye yani alistahili kukaa kwenye sehemu hii. Na yeye ndo alinipush kuingia kwenye mziki huu. Akaniambia yani tone yako imekaa sana Kiafrika. Kwa hiyo nini usifanye hivi? Kwa hiyo yani waga give up. Hata nikifanya mziki mwingine still narudi pale. Huu ndo naona mziki wangu wa biashara, mziki wangu yani ambao unastahili kuniweka sehemu fulani. Hata kama hauna nafasi kubwa, lakini nitaendelea kuupigania kwa sababu ninaupenda na ninatamani siku moja uwe mkubwa, ujulikane Afrika nzima, hata duniani pia.
Okay. Wewe ni zao la THT kama sikosei. Ana THT sasa hivi ni tofauti na zamani wakati yuko marehemu mzee wetu Ruge. Pengo la THT unalionaje kwenye muziki wa Bongo Flava na kwenye kizazi kijacho, kwa sababu imefanya vitu vingi sana, imewaibua wengi sana.
Pengo ni kubwa sana, lakini kwa sisi tuliokuwepo wa nyuma, watu walioachia madini, tunatakiwa tufanye kazi kubwa, tupigane, tuonyeshe mchango aliouacha marehemu. Tusiwakatishe watu tamaa, tuwape moyo, kwa sababu kuna watu bado still wanakufuata. Yani mtu hata ambaye hujatoka, hujahit, hujafanya nini, lakini still kuna watu wanakufuata. Yani kuna watu walikuwa na ndoto zao na ile THT, yani walikuwa wanaona yani ukija THT yani tayari wameshatoka, japo mziki hauko hivyo kwamba ukifika THT ndio umetoka, lakini walikuwa na mawazo yao kwamba ukifika pale ndio kila kitu. Kwa mimi yani ninavyoona kwamba tusiwakatishe tamaa, tuendelee kuwapa moyo, tuendelee kuwafundisha, yani tupiganie mziki kama marehemu mwenyewe alivyokuwa anapenda. Yani kwa sababu alikuwa wakati hata tamaa hata siku moja, yani kwamba ukikosea hapa kuna njia nyingine, yani kuna kitu kingine zaidi ya hicho unachokifikiria wewe. Ndio hivyo.
Labda una mtazamo gani kuhusiana na THT sasa, kama tofauti na zamani haiko vile?
Haiwezi, ninachoweza kusema mimi THT haiwezi ikawa vile. Unajua siku zote kitu, yani sema hata kitu anachokianzisha mtu akiwezi kuwa vile kama mtu alivyokiacha. Kinaweza kikawa zaidi ama kikapungua. Kwa hiyo siwezi nikasema itaongezeka ama itapungua. Ni tuone tu mbele itakavyokuwa, support ya watu, watu walioahidi, watu waliofanya nini, mchango wao. Hicho ndo naweza kusema kwa sababu THT ipo kwa ajili ya watu wote. THT ilikuwa inajali watu wote, wa chini, wa juu, ilikuwa haihitaji pesa, ilikuwa inajali vipaji, haijali aina, haijali kipato. Kwa hiyo ni support kikubwa.
Basi.
Tusubiri mauno kwenye project mpya kama kawaida yako. Kama tunakujua shughuli yako.
Sijui. Labda anaweza akawepo, labda anaweza siwepo.
Au sasa hivi sio mduara tena?
Sio mduara sana kama ule nilokuwa nafanya. Yaani nadhani labda nilipohamia, kama umeweza kusikiza nyimbo yangu, yaani nimeenda kule kwa wazee wetu wa Njenje, vile vitu yani vya asili zaidi, sio vya kutengeneza studio vya nini, yani vile vitu vyenyewe vya asili vile vya kuchipukia, japo sio asili yangu. Kila mtu akikutana na mimi, kwa sababu mimi nilivyo, kabila langu na kitu ninachokifanya ni tofauti. Wakati wewe mtu wa Tanga, maana watu wengi wanauliza wewe mtu wa Tanga au mtu fulani, lakini nashukuru kwa sababu kitu ninakipenda, ndio maana najikuta niko hivyo, na nawishi siku moja kitu changu kiwe kikubwa zaidi huko alipo bosi wangu mbele ya haki, na yeye awe proud. Yeye mwenyewe huwaga ananikubali like, oh, nikiingia stejini, wow.
Wow. Shughuli yako anaijua. Okay, la mwisho kwa mashabiki wako wa mziki na wadau kwa ujumla. Tunajua Asia unakuja na una vitu vingi sana.
Wanisapoti, kikubwa tu ni support. Mashabiki zangu, mziki ni ule ule, naweza nikabadilisha nikahama kwenda kufanya kila aina ya mziki, kwa sababu naweza kurap, naweza kuimba R&B, naweza kufanya, kwa sababu unajua THT ni nyumba ya vipaji. Unaweza kufanya kila kitu. Ila kitu changu mimi ninachokipenda, mziki wangu ninaopenda ni ule ninaoufanya. Ila ikija kwenye biashara lazima nitahama, nitaenda kushoto, nitaenda kulia, nitarudi katikati. Mashabiki watakako nipokea ndio huko nitakakoenda. Kwa hiyo nawapenda, naomba mnipokee. Sasa hivi na nyimbo yangu inaitwa Kokwaru. Nimeimba na Kasimu Mganga.